Unatazama Shafii Ramadhani TV.
Wa Shafii Ramadhani TV. Leo tunatembelea kituo cha Kagera. Kagera ni sehemu fulani ambayo ni mji ambao una historia kubwa sana. Kuna miti kibao hapo inaonyesha watumwa walipita. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kuna kituo cha bodaboda, ni kituo ambacho vijana wameonyesha ubunifu wa kutosha. Kituo kinaitwa Kandahari. Hii Kandahari of course ni kituo kizuri sana. Twende tukapiga story na mmoja wa kituo wa bodaboda Kandahari Kagera. Mambo vipi?
Safi,
Naona kituo fresh sana.
kituo kinaendelea pamoja kwamba bado tuna ujenzi hapo, lakini nafikiri mpaka kwa hatua hii tunamshukuru Mungu sana.
Naona mmefanya mabadiliko makubwa sana, mapinduzi ya kujenga kituo cha kisasa. Nini siri ya mafanikio?
Mafanikio tu hapa ni upambanaji, kwa sababu vijana wameteseka kwa muda mrefu, tukapata wazo, tukaona lazima tufanye mapinduzi kidogo kwenye swala la ujenzi, tuweke kituo ambacho kiko tofauti na vituo vingine. Kwa
Of course ukiangalia nini siri ya mafanikio?
ni kweli, lakini nafikiri ni kwamba wapo wenye imani, kwa sababu tunapaki nje hapa, kwa tunapaki nje ambapo hatuna banda, hatuna nini, mvua zikinyesha tunahangaika. Lakini mdhamini alipita hapa, mtu wa hisani akatoka bana, vijana, mimi naomba niwatengenezeni eneo la kupaki. Kwa cha kufanya nyie tafuteni eneo tu, mimi niwatengenezeni kibanda. Kwa tukaomba eneo tukapewa, ambalo ndio hilo mnaloliona hapo. Mdhamini naye akasema mimi nitawaingizeni kiasi kadhaa, basi na nyinyi pambaneni hapa. Sisi tukajichangisha kama vijana kwa hatua fulani tuliofikia, tukakusanya kusanya baadhi ya vifaa, lakini vingine mdhamini wetu naye alitusaidia. Ndio maana kama unavyoona hapo kuna nembo ya Kagera kwenye banda, lakini pia tulimpa zawadi ya jina kama unapoona hapo Kandahari, hiyo ni jina ya kampuni ya mdhamini wetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana.
Of course moja ya mafanikio yenu inaonekana mnakaa vizuri sana na watu wa maeneo haya mpaka mnapata eneo la ardhi bure na kupata support. Ni kitu kizuri sana. Nini wito wako kwa vijana wengine ambao wako mtaani ambao hawataki kufanya kazi, wanataka kuwa mtaani, wanataka maisha
Mimi ninachofikiri tu kwamba wenyewe waweke nadharia ya kupambana, yaani wasifikirie kwamba kuna kitu cha kulisi kwa mzee, kwa sababu wanakuambia sasa hivi marehemu hufa na chake. Lazima utafute namna na wewe ya kutengeneza maisha yako, kwa sababu ujana usipotumia vizuri, basi ujue uzee wako nao pia utakuwa mbaya sana. Kwa hiyo wajitoe nyumbani, watoke magetoni, waje waaso mtaani, lakini pia na wasitu waishi vizuri na watu, sababu hawajui nani atamsaidia, kwa sababu unachokihitaji wewe kijana ili ufanikiwe kipo kwa mtu mwingine. Yaani unachokitafuta wewe kijana wewe nani kipo kwa mtu.
Sure.
Kwa lazima uishi naye vizuri ili ujue ni nani katika wale watu mwenye nacho kile ambacho unakitafuta.
Ina maana kwamba hamna kitu kipya hapo.
Ama mfano hata haya mapikipiki haya sio magari huwa tunavipata kwa watu ambao hatuwajui kama tutaonana nao. Kwa kuwa unaishi naye tu vizuri katika stori za moja na mbili, unakuta bana dogo mimi nataka nikuchanie pikipiki na ufanye kazi.
Mimi nicho ni kwamba uaminifu ni kitu muhimu sana. Bila kuwa mwaminifu huwezi kufanikiwa. Unaweza kuwa huna elimu, lakini ukawa mwaminifu ni moja ya kitu ambacho ni kikubwa sana kwenye jamii. Kwa hiyo mimi nafikiri nashukuru sana. Thank you for your support.
Tuko pamoja.
Na hapa shout washikaji wetu. Ndugu mtazamaji wa Shafii TV, usikose kusubscribe na kuendelea kupata mambo mazuri kutoka Kagera na Kigoma kwa ujumla. Usikose kusubscribe na comment, like.
Umenimisi nipigie.